Baada ya Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kutangaza taarifa za msiba wa aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais Maalim Seif Sharif Hamad aliyekuwa akipatiwa matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kutangaza bendera kupepea nusu mlingoti kwa siku 7 za maombolezo. Viongozi mbalimbali kupitia kurasa zao mitandaoni wameonyesha kuguswa na msiba huo. Kwanza, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ametuma salamu za rambirambi kwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi na kutangaza siku 3 kama taarifa ya idara ya mawasiliano Ikulu ilivyoeleza. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amemtumia salamu za rambirambi Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kufuatia kifo cha makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad kilichotokea jijini Dar es Salaam. Katika salamu hizo, Mheshimiwa Rais Magufuli amemwomba Mheshimiwa Rais Mwinyi kufikisha salamu za pole kwa familia ya marehemu, Wazanzibari wote, wanachama wa ACT Wazalendo, ndugu jamaa na marafiki wote walioguswa na kifo hicho. Nimepokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad aliyekuwa makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar. Natoa pole kwa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Mwinyi, familia, Wazanzibari, wanachama wa ACT Wazalendo na Watanzania wote. Mungu amuweke mahali pema peponi, amina, amesema Mheshimiwa Rais Magufuli katika taarifa hiyo. Amewataka pia wafiwa wote kuwa na moyo wa subira, uvumilivu na ustahimilivu katika kipindi hiki cha majonzi, na amemwombea marehemu apumzike mahali pema. Kufuatia msiba huu, Mheshimiwa Rais Magufuli ametangaza siku 3 za maombolezo ya kitaifa kuanzia leo tarehe 17 Februari, ambapo bendera zote zitapepea nusu mlingoti kama ilivyoeleza taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu hii leo. Lakini tukipita katika kurasa mbalimbali za mitandao, tukianza na mtandao wa Twitter, tunakutana na taarifa iliyotolewa na makamu wa rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu. Inaeleza, nimepokea kwa masikitiko na mshtuko mkubwa taarifa ya kifo cha makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad kilichotokea leo tarehe 17 Februari 2021 katika hospitali ya taifa Muhimbili alipokuwa amelazwa akiendelea na matibabu. Lakini pia Zitto Kabwe ametuma salamu kupitia ukurasa wake wa Twitter akiandika, nipo nanyi sasa hivi, ninawaahidi kuwa nitakuwa nanyi nikiwa ndani ya serikali au nje ya serikali. Nitakuwa nanyi nikiwa ndani ya chama au nje ya chama. Seif Sharif Hamad, Disemba mwaka 1987, viwanja vya Tibirinzi, Pemba, Zanzibar. Zitto amemaliza kwa kunukuu hivyo. Lakini pia Waziri Ummy Mwalimu ameandika kupitia ukurasa wake wa Twitter, inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Pumzika kwa amani Maalim Seif. Hakika taifa limepoteza kiongozi shupavu, mahiri na muhimu katika kuwaunganisha Wazanzibari. Ni pigo kubwa. Pole kwa familia, Rais wa Zanzibar, ACT Wazalendo, Wazanzibari na Watanzania wote walioguswa na msiba huu. Bila kusahau wadau mbalimbali wa michezo wametuma salamu za rambirambi, ikiwemo timu ya wananchi Yanga imetoa taarifa kupitia idara ya habari na mawasiliano. Taarifa hiyo imeeleza uongozi wa klabu ya Yanga umepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo cha makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad kilichotokea leo. Kwa niaba ya wanachama, wapenzi na mashabiki wa Yanga, uongozi unatoa pole kwa familia ya marehemu, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, amin. Wadau mbalimbali wameendelea kutuma salamu za rambirambi kupitia kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia taarifa mbalimbali zinazotolewa na idara za mawasiliano katika sekta tofauti tofauti. Nasi pia tunasema Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun.
Kwa taarifa zaidi zinazohusiana na msiba huu mzito uliokumba taifa, tutaendelea kukupatia. Hivyo basi usiache kukaa karibu na Daily News Digital ili taarifa zote zikufikie kwa wakati. Tunasema pole kwa Watanzania, pole kwa Wazanzibari.